Naitwa Mohamed Janabi, mkurugenzi mtendaji wa Hospitali ya Taifa Muhimbili. Ni kweli tulipata taarifa rasmi kwamba kuanzia tarehe 1 kutakuwa na matumizi ya hiki kitita kipya kutoka Bima ya Afya ya Taifa, na kwa bahati mbaya wakati huo huo wenzetu kwenye sekta binafsi hawatatoa huduma kuanzia leo. Kwa hiyo kama Hospitali ya Taifa jana usiku saa 6 usiku ilibidi kubadili mfumo kwa kusaidiana na wenzetu wa bima ya afya na kuingiza kwenye kitita kipya. Na kama management, kitu cha haraka kabisa tulichokifanya kwamba kama huduma ambao hawa wagonjwa walikuwa wanakwenda kwenye hospitali zetu kubwa za private zitasimama, maana yake kwamba kuna uwezekano mkubwa baadhi ya wagonjwa wakaja huku kwenye hospitali ya Taifa, na tulijaribu kuainisha zile sehemu ambazo zitahitaji dharura kama wale wagonjwa wanaosafishwa figo dialysis, wagonjwa ambao walikuwa wamepangiwa upasuaji elective, lakini siku zao zimefika kama hawakuweza kupata huduma huko. Kwa hiyo niliitisha kikao cha dharura na tulikubaliana hivi kama management, sisi tuna vyumba takriban 75 vya consultation hapa Muhimbili va kuonea wagonjwa pale New OPD na vingine kadhaa vilivyokuwa humu ndani kwa special. Kwa unaongelea kwa wakati mmoja tuna madaktari karibu 80 wanaoweza kuona wagonjwa. Kwa kitu tulichokubaliana tu kwamba tuongeze shift, yani kwa huu muda mpaka hapo mambo yatakapokaa sawa. Sasa whether ni siku 3, wiki 1, wiki 2, tutaongeza muda wetu wa kufanya kazi wa kuona wagonjwa, na hii maana yake ni kwamba tutafanya kazi mpaka usiku kwa kufungua kliniki zetu mpaka pale tutakapomaliza, kwa sababu tayari tuna wagonjwa ambao wanahitajiwa kuwepo hapa Muhimbili, lakini kuna hao wa ziada watakaotokea. Kwa hiyo itatupelekea kufanya kliniki mpaka usiku. Kwenye upande wa dialysis Muhimbili, kawaida tunafanya dialysis session tatu. Session ya kwanza inaanza saa 11, 12 asubuhi inatupeleka mpaka kwenye saa 4. Inaingia session ya pili kwenye saa 5 inakwisha kwenye saa 8, alafu session nyingine saa 9 inatupeleka mpaka usiku. Kwa tutachofanya kwa upande wa Muhimbili, tutaongeza session nyingine moja, tuwe na session nne, kwa sababu zinachukua, ukiongelea session nne ina maana una masaa 16 ya kuzungusha mashine, una masaa mengine ya kusafisha mashine zile, kwa hiyo huwezi kwenda zaidi ya hapo. Na kwa upande wa Mloganzila ambako tulikuwa na session mbili, sasa tutazipeleka na zenyewe kule. Tuna mashine 12 hapa, tuna mashine 42 zilizokuwa ndani ya vyumba, na kuna mashine special kwa ajili ya wagonjwa wenye magonjwa ya kuambukiza kama tatu hivi. Tuna mashine kwenye upande wa wazazi na mashine upande wa ICU. Kwa upande wa Mloganzila tutaongeza na kwenyewe session mbili. Kwa kule kutakuwa badala kuwa na mbili kutakuwa na session nne, na hapa badala kuwa na tatu tutakuwa na session nne. Nafikiri kwa kufanya hivyo tutaweza kupita hiki kipindi kifupi, naamini wakati pande zote mbili upande wa hospitali za private na wizara wakijadiliana, na labda niliongezee tu, sio kwa upande wa private tu wanajadiliana na wizara, hata sisi kwenye upande wa hospitali, na nikizungumzia hospitali ya Muhimbili tutatoa muda, ngoja tuone hiki kitita kipya, labda mwezi mmoja, miezi 2, tuangalie nini athari zake, kwa sababu kuweza kuzijua ni kwamba lazima mjaribishe. Na nafikiri kwa sababu tunakwenda mwisho wa mwaka wa fedha, kitatupa nafasi hapa katikati kujadiliana na wizara kwamba hiki kitita kipya labda kiendelee kama kilivyo. Hiki kitita kipya nafikiri kuna pungufu moja, mbili, tatu, kama inaweza kurekebishwa, ili tutakapokuja kuanza mwaka wa fedha mpya wa 2024 2025 tuweze kwenda. Kubwa zaidi kwa sisi Muhimbili na rai tu kwa wenzetu wengine wote, Hasa kwa wagonjwa ambao ni wa dharura wangepata huduma wakati mazungumzo yanaendelea. Asante sana.